Okay, Jackson, for people not to misunderstand you, hebu ninyongeshe saa hii, at least watu waelewe.
Yes, kunyongesha. No, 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 not like that. Ati kunyongesha. Siwezi nikakunyongesha, sasa nitakunyongesha aje?
No, you need to give us an example. Umesema wewe hauendangi into deep. So, tuseme uko TikTok unanyongesha. Can you nyongesha me right now?
No, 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 so I cannot nyongesha kwa sababu for example mi huwa naambia watu, for example, I will give an example on what I always do na vitendo eh? For example, mi huambia wasee, like tuseme kwa mfano huyu ni mwanamke ya na unajua for example wanawake wengi in most cases especially kwa marriage, wanawake wengi wao wafikishwe kileleni. Wanawake wengi huku kwa ndoa wengi wamezaa watoto na watoto saa hii ni wazima, lakini unakuta kuna wanawake kwa maisha yao hawajawahi mwaga. So unaona, so unakuta mimi ni wakati nakuja pale naambia wanawake, guys, wakati mwanaume umelala na mwanamke, tafadhali wakati before unini umwage unafaa kufanya hivi. Yaani huwa nafundisha, naambia watu guys, hizi ni sehemu za mwili na hapa juu kuna. Ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is JACKSON 254 TV. Karibuni sana.
Guys, welcome to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV.
Yes, thank you guys. Thank you Ivano. Now Ivano, kuna hii story umesikia Kenya ya kwamba TikTok tumepatiwa warning ya kwamba tujaribu kuangalia zile vitu ambazo tunapost kwa mitandao, la sivyo TikTok itafungwa, na government inajaribu kuregulate zile activities zina happen kwa TikTok, especially kwanza usiku sana sana. Unaona? Ya, wanasema ya kwamba watu siku hizi wananyongesha watu, wanafanya nini watu, yani siku hizi yani mambo ya ngono imekuwa tu ni kila mahali. Yani siku hizi hata TikTok haiwezi sikizwa na mtoto. So tumeweza kupatiwa warning, na mimi kama daktari wa ngono, mimi kama mimi sasa mimi nimeweza kushikwa na hiyo kitu kwa sababu mimi most of the time huanga nafundisha watu mambo ya ngono, na mnajua kabisa watu Kenya wamelala sana kwa hii sekta ya mapenzi. So huwa nawafundisha mimi nini, lakini sasa siku hizi kuna watu siku hizi wanaingia live bwana, mtu anaingia tu live bwana, unakuta tu mtu amepanua tu miguu, amevaa suruali ya white, ako tu hapo na simu tu anasema guys, anapanua tu miguu namna hiyo, anapanua, anaambia tu watu ni aje, mia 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 namba, na namba ameweka kwa bio, namba yake ya simu ameweka tu kwa bio, hata ajali, na hata ukimwambia hata angalii matusi, hata ajali matusi. Ya, kuna vitu zinaendelea kwa TikTok, vitu ambazo sio poa. Watu wanakuja live wanaanza kudance uchi, wanafanya nini? Ya, unajua watu wako na depression, na let me tell you, kuna watu hata tangu wazaliwe nani Ivano, wajaipendwa na wajaiambiwa venye wao ni wazuri, lakini walipokuja TikTok wakaanza kutoa nguo, wakaanza kutoa matiti, wanaambiwa venye ni wazuri ni nini. For the first time, imagine mtu anaambiwa ni mzuri, kesho si atarudia? Kesho si atarudia?
Before we go far, JACKSON 254, umesema we unanyongesha TikTok. Sijawahi jua kwamba wewe pia uko hiyo timu ya sijui boro ni mia, boro ni mia. Ama you are just kidding?
No, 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 not like that. Like teaching how to handle a woman, how a man should handle a woman, how a woman should handle a man, to teach ladies how to take care of their bodies, nini nini, vitu kama hizo. So when you talk about deep, ukiziongelelea sana deep, ni kama kunyongesha, kwa sababu ya, kuna watu wanakuwa na feelings, unaona, but sio ile ati namba kwa bio, ati nunua mia, nunua mia, kama ule jamaa anaitwa Jason, Jason. Unajua Jason venye anasemanga karibu mteja tukuuzie, karibu mteja tukuuzie, sijui nini, karibu mteja tukuuzie nini, tafadhali video mbili sijui nikifanya nini, kuna ingine paka nikimwaga na mchanga. Huyu jamaa unamjua kweli? Hiyo hiyo
Namjua.
no, not like but sasa hizo ni ile tu mafundisho.
Okay.
Unajua kuna zile mafundisho za watu wazima na kuna ile ku abuse. Sasa unajua kuna ile ku abuse. Unajua kuna ile when you are talking to grown up people, mtu unauliza watu maswali na watu wanakujibu. It is different na mtu ambayo ako pale achukui guest, achukui chochote, mtu ako tu yeye hataki hata guest nini nini, yeye anafanya chenye anafanya na huwezi mwambia kitu, na ukiongea mbaya anakublock. But engagement yangu inakuanga ni engagement, tunaongea, watu wanakuja kwa box, we talk, we have a discussion. Sio ile ati mimi nimeingia tu kwa namba, hata Na niko tu na simu guys, nunua bora 100, bora 100, bora. No, kama hao venye tunasema sijui oh kunyonga 100, kunyonga 100, nikimwaga sijui nikifanya nini, oh sijui kutaka nikufanyia nini, hiyo nayo hapana. Hiyo sasa ndio vitu ambazo government inakataa. Yes.
Okay, Jackson, for people not to misunderstand you, hebu ninyongeshe saa hii, at least watu waelewe.
Yes, ndio kunyongesha. No, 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 not like that. Ati kunyongesha. Siwezi nikakunyongesha, sasa nitakunyongesha aje?
No, you need to give us an example. Umesema wewe hauendangi into deep. So, tuseme uko TikTok unanyongesha. Can you nyongesha me right now?
No, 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 so I cannot nyongesha kwa sababu for example mi huwa naambia watu, for example I will give an example on what I always do, na vitendo. For example mi huambia wasee, like tuseme kwa mfano huyu ni mwanamke ya, na unajua for example wanawake wengi in most cases especially kwa marriage, wanawake wengi wao wafikishwe kileleni. Wanawake wengi huku kwa ndoa wengi wamezaa watoto na watoto saa hii ni wazima, lakini unakuta kuna wanawake kwa maisha yao hawajawahi mwaga. So unaona, so unakuta mimi ni wakati nakuja pale naambia wanawake guys, wakati mwanaume umelala na mwanamke, tafadhali wakati before unini umwage, unafaa kufanya hivi. Yaani huwa nafundisha, naambia watu guys, hizi ni sehemu za mwili na hapa juu kuna kwa for example kuna hii spot yenye iko hapa juu, ndio huwa nafundisha. Sasa hiyo ni mafundisho na nawaelezea watu, nawaelekeza jinsi unapoingia ndani vile unafaa kucheza na hiyo nini. Katika hiyo mafundisho hiyo ndio mafundisho ambayo huanga ninafundisha. Na in that case watu wananiuliza swali, hey Jackson, na mimi so unakuta mtu anasema hey Jackson, sijai mwaga, na then nawaelezea ukishaingia ndani kuna mshipa unafaa kulocate, na hiyo mshipa ndio mfereji ya mwanamke ya kumwagisha. So katika ile wakati watu wanasikiza hii mafundisho ni kama kunyongesha somehow, but sio directly like yes.
Okay, let me just ask you a simple question. Ukinyongesha pale TikTok, do you like erect? Do you erect?
No, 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 no. Me, I don't, kwa sababu si ni kitu ninasema, it's just like teaching it. So no, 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 no. You can, I don't.
Really?
No, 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 I don't.
Okay, guys, I'm sorry to go back on what we were talking about. Mimi naona hii mambo ya vile serikali, although ni kitu haijapelekwa kwa bunge, ni kitu haijapitishwa, mimi naona si kuna kuanga na kama utaki una scroll. Na sio Wakenya by the way, ukienda kwa Telegram yangu utaona kuna video ingine tuliweka hapo, na hiyo video hata huwezi soma hizo maneno zenye zilikuwa zimeandikwa hapo. Kwa hivyo sio Wakenya peke yao wananyongeshana TikTok. And guys, I was surprised. Kumbe ni mademu wengi. Mademu ni wengi wenye wananyongesha pale. Sijui wako depressed vile tu Jackson amesema, ama wako sawa. Imagine mimi naenda nimepanua miguu hivi naweka na ni internet. Watu maybe they may record me. Imagine naweka simu hivi, napanua miguu, naambia watu ni mia mia, na natamka kariba between kangu na katamka ile jina mbaya. Yaani na hiyo ni TikTok. Unajua TikTok ni international. Imagine watu wetu hawataona hizo video ama marafiki. Mimi I was so surprised and I'm still in shock. Yaani TikTok hata mimi sijui tunaelekea wapi. Sijui tunaelekea wapi. Mimi hata siwezi sema TikTok ifungwe kwa sababu inasaidianga watu wengi. Ni watu wengi sana wenye wanafaidika kupitia TikTok. Kwa sababu ukiangalia kama Baby Jason alikuwa anataka kidney, yani alikuwa mgonjwa akapelekwa India akapona. Kuna watu wengi wamepelekwa India kupitia TikTok family wakapona. Kuna wengine wanafanya biashara zao huko, yani the normal business kama kuuza manguo, kuna watu wengine wanapeana educative content huko, inspirational content, motivative content huko. So mimi siwezi taka, yani mimi am in a dilemma. Siwezi taka ifungwe na siwezi taka yani hivyo tu. Yeah, so tukimalizia Jackson unasema aje? Naona ukismile smile.
Wewe Ivano, wewe ni chizi. Yaani unaniambia ati Jackson, hebu ninyongeshe sasa na umekaa hivi unataka nikunyongeshe. Yaani like live on air nikunyongeshe. Hauko serious. It can never happen and it will never happen. Hiyo ni kitu inafanyikanga nyuma ya tent na that's why unaonanga katika TikTok kuna kuanga na nini, kuna mtu anafanyanga, unakuta in most cases kuna watu wanaongeanga vizuri wakati hawayuko na sura, like na sura, unaona? Sababu sometimes kuna watu wana record, wanakujanga wanakureport. Unajua wakikureport ukikuja umekuja na face namna hii, TikTok wanga inakususpend like 3 days ama 4 days. Lakini wakati una discuss vizuri, una explainia na mdomo, like kama sura haiko, itakuwa na audio exactly, inakuanga vizuri sana because like kuna watu wanasikizanga kabisa, unakuta watu wanajaa, unakuta kulikuwa na watu 5, unakuta wamekuja 20, wamekuja 100, unakuta watu 500, watu unapenda mahali kuna ngono.
Audio.
And this is the reason unaona hata mtu kama Nyako. Nyako sasa hivi ni famous kwa sababu ya kuongelelea mambo ya bedroom na kuongelea mambo ya ngono na kuongelea mambo ya sijui tindo, mambo ya hizo vitu watu wanapenda. Hizi vitu ndio watu wapatangi. Ni the problem tu ni kwamba kuna watu wana recordingi wakati mnafanya hizo vitu, alafu wanaenda wanapost kwa platform zao. Wakisha post kwa platform yao, hizo vitu zinakuwa everywhere. So hizo vitu zikishakuwa everywhere zinafikia watu wengi, lakini in most cases kama hii vitu haingekuwa na mambo ya kurekodi, hii kitu inakuanga live na inaenda na inaisha, lakini kwa sababu ya recording ina spread. Kama hii video tunaongelelea, kuna mtu anaenda akata hiyo part, akishakata hiyo part yenye tumeongelelea, hiyo part ndio itaenda viral, lakini the whole video mahali tumeiweka haiendangi viral. This is how these people wanga wanafika mahali wanaanza kusema TikTok ni mbaya, lakini the whole story hata haikuwa nini. Unaona, ni kama tu sasa, kwa mfano storybook kama Biblia, huwezi enda ukikata ka story kamoja hivi useme ati fulani anasema huwa kabisa ama unaona, lakini ukienda uchukue the whole story, the whole story semi hivyo, unaona. So guys, mwana nilikuwa nawaambia guys, ni vizuri tufundishane, na hakuna kitu mzuri kwa hii dunia kama kufundishana, kwa sababu mimi for example, mimi huambianga wanaume wale ambao mnaenda kwa mipango za kando, mnakosea, kwa sababu huyo mpango wa kando unaenda kwake, chenye atakupatia ni chenye ule tu bibi mwenye umeacha kwa nyumba atakupatia. So guys, ndio maana mimi naambianga wanaume, mimi kama Jackson niko na experience na niko na mke na niko na watoto. Guys, nataka kuwafundisha jinsi ya kukaa na mwanamke wako. Mwanamke wako unamuacha kwa sababu ya nini? Mmezoeana. Guys, tufundishane na tufundishane. Na ndio maana unaonanga naambianga watu fanyeni hivi, fanyeni hivi, na explain watu nawafanyia. Saa zingine tunafundishana na watu, kuna watu wanakuwa keen, wanasikiza kabisa. Naambia ukiingia ndani kuna kamshipa fulani, tafuta kwa mshipa. Gwara tu na head pole pole, sugua tu pole pole, cheza na ukuta. Nafundisha vitu kama hizo. Hiyo ni mafundisho hutaipata mahali pengine. Unaona, na katika hiyo harakati kuna wanawake pia wao wako na stress, hawajaipata na wanaume. Kwanza hawa team Gulf, huwa unakuta labda hiyo masaa naongea labda ni ile masaa hii sasa ndio wamemaliza kazi, wako na stress. Unakuta sasa wanazima, wanatoa, labda ndio wametoka tu kwa bafu, unakuta mtu amelala kwa kitanda anachukua, unaona unamuongelelea, na wengine wana rub, wana rub, wana rub, wana rub rub, wana rub rub, wana chapa chapa, na wewe unaongea, and then kidogo unasikia wako kwa geza, unasikia "Hey Jackson, haki nimemwaga." Unaona? So kuna watu pia hata wanaenda hata kwa choo wana mute, wanaenda kwa choo wanachukua ile pipe wanafanya. So unakuta katika hiyo kufundishana unakuta unanyongesha. Lakini wewe purpose ukiongea hauko unanyongesha. So watu ndio wanakuja baadaye wananiambia, "Jackson, imagine umeninyongesha." Sasa umeelewa sasa chenye nilikuwa najaribu kumaanisha.
Yeah, na so guys tukimalizia Jackson, na vile we unakuanga na kakitu kadogo ako kamshipa kenye unaongelelea huwa unafikia bibi yako.
Okay. The reason why unaona nilikuwa nasema umesema kadogo, kwani wewe unakuanga umekaona?
Ai, watu wanono wanakuanga na kakitu kadogo, Jackson.
Who told you? Who told you that? Who told?
Jackson,
Yeah.
siku moja mi nataka ukuje unifikie kwa hapo kamshipa unashindanga kusema, nione kama nitasikia utamu.
Hey. Sasa wacha ni guys, let me tell you guys, let me tell you guys. Ndio maana nimeshinda nikiambia watu. Unaona, for example, let's say aka ndio ndiko aka. Let's say ndiko aka, ndiko aka. Kanaingia hivi. Let's say ndiko aka na ni kadogo. Sasa kakiwa kadogo huko ndani kafai kudunga dunga hivi, unaona, kanafaa kaingie polepole, alafu kuna kaanze kukani kama kana gwara gwara, unaona, unafaa ucheze na ukuta hivi hivi. Ndio ukicheza na ukuta hivi mwanamke ataanza kufeel vizuri, na akifeel vizuri, kuna kamshipa kataamka huko ndani. Hapo kamshipa ndio unaanza kugwara hivi. So unaona kagwara na bado hajaingia yote. So unaona sasa hii kamshipa unagwara tu na kagwara na kagwara, Hivi huko ndani kunaogopa hata kuna kuwa hata dry unaanza ku so mwanamke hata anasikia uchungu. Those are the things zenye mimi huwa nafundisha. Na ndio kwa maana naambiwangwa mtu unaweza kuwa na kitu kubwa na ukose kutosheleza mwanamke, na unaweza kuwa na kitu kadogo na utosheleze mwanamke. So umeona hizo ndio vitu mimi hufundisha. Kuna mtu hata akona kakadogo lakini kanafanyanga kazi vizuri, na kuna mtu akona kubwa na hajui kuitumia. Umenielewa sasa mami? Juu sasa mimi huogopa, ninaweza kukuonyesha, ninaweza kuja nikutafute yako kamshipa na nikwambie ndiko hapa, na nikianza kagwara. Shida yako kamshipa ni moja. Ukianza kukagwara kanizoee, hautailala usingizi. Katakuwa kanakuambia tu nataka Jackson. Utatoa Jackson wapi? Na labda ilikuwa labda ni ile tu kufundishana. Ndio maana unasikianga mwanamke unaweza acha bwana leo upaki vitu zote umwache na uende na tena urudi ubebe tena hizo vitu tena mrudiana. Ndio maana unasikianga ndoa inakuanga na siri kubwa sana. Hiyo mshipa hiyo ni kama remote. Hiyo akifinya tu mwanaume akifinya tu hiyo remote kak, unarudi. Juu wakati unarudi, ndio maana unaona watu wanarudiana. Kwa nini watu wanatukanananga, wanaitana majina mbaya mbaya, lakini wanarudiana? Ndoa, wacha nikwambie, mapenzi ni kitu hufai kuingilia. Ni watu wangapi? Wawili. Yes.
Yeah, so guys, at least mumesoma kitu na wacheni tumalizie hapo. Share your opinion at the comment section, guys, and we love you so much. Bye bye.
IVANO, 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 huyo ni wewe una blush. Yaani una feel nini? Una feel yani una